Hakika ya Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Tokea jambo, najua utasheki binadamu, lakini fanya subira, litapita tu kama ambavyo mengine yamepita. Kwa hiyo niwashukuru sana washabiki na wanachama wa Yanga na clubs nyingine. Unaona kwenye social media hamu yao ya kutamani siku adhabu imalizike urudi. Lakini siache kuwashukuru na nyinyi wanahabari. Tulifanya kazi kwa miaka mingi kwenye mpira. Wako ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa kunipigia kusikia maoni yangu katika jambo fulani, hata katika shughuli zangu nyingine za kijamii mmekuwa mmeniunga mkono. Mnahitaji neno asante kutoka kwenye kinywa changu. Nisiache kumshukuru bosi wetu Ghalib Said Mohamed na GSM yake. Unajua it's not easy mtu afungiwe miaka miwili uendelee kumlipa. Yaani kakaa nyumbani kwake unamlipa tu. Sio rahisi. Wameendelea kunilipa, afu cha ajabu wakaniongezea mshahara mwaka jana na mimi nimefungiwa, na wakaniongezea na mkataba mpaka 2026. Mkataba wangu mimi ulikuwa unaisha 2025. Waka extend tena mpaka 2026 na mshahara wakaongeza. Mpaka nikajiuliza, kabla Ghalib, mimi sifanyi kazi. Sifanyi kazi ndo niletea hapa. Vipi? Asema hapana. Kuna kazi unaifanya nje ambayo sisi tunaijua, inatusaidia na inapeleka brand yetu, lakini bado umeendelea kuisupport klabu yako. Kwa hiyo nimshukuru sana Ghalib, sana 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 sana. Juzi akanambia, bwana, Mungu akijalia nataka tukae nikupe mkataba uwe brand ambassador for life. Sije nikamwambia hamna mkataba wa hivyo duniani. Yaani mimi nina mkataba wa maisha. Akaambia yeye, kwa sababu kuna kazi tunataka tuende tukaifanye. Sasa huo mkataba nikamwambia basi katika utani lakini. Kwa hiyo naye namshukuru sana ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu, bosi wetu wa Young Africans, bosi wa GSM Ghalib Said Mohamed na familia yake.